Hey, yeah, yeah. Oh, ah, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama baba, mwana sijeshika shati. Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Mtemi we, eh, oh, mtemi we, oh, mtemi.
NTEMI, ng'ombe wako wanalisha kwenye mazao ya watu, alafu mimi ninalipa.
Ife mwanamke wezi kwanza ukaangalia hata mandevu gena yagete ushika unikisha ulishikana kunirukira tu kweli.
Hivi salamu yangu itakusaidia nini wewe?
Yeah.
Hapa ninaenda kwa mwenyekiti kulipa ng'ombe zimelisha za kwako.
Angu. Yani abakima abo mutena abagosha mukabizaga na ruhya sana wakuyobona giki gosha ose ose donukirangu. Umpalamia tu mwene ose ose.
Usinitukane. Sawa? Mimi na wewe hatulingani. Hata mama yako hajaolewa. Sasa kama ni tusi, liende kwake.
Haki ya Mungu. Nakulya nkima. Nakulya. Unitebire nini? Au unakokete hangi. Unitebire sisa. Tumbafu bebe. Chukashitake. Chukangwiro mwenyekiti nakutolaka lyakutolera NTEMI. Tumbafu bebe nkime uliza kunirukira tumayira. Bivi abakima mutatolio mukabisa kamuri wakine. Uli naroya. Ule chola bayanda kwimira nabo mzira. Kwa biloko babongongo tumbafu bebe. Hamoni wa wiza ni wale wa wiza wiza. Ninakwizokiro gini na gemeho. Tumbafu amazuka pyebe getibeho. Nakukutandulira myenda tumbafu bebe. Ukucha tukite sute. Chenji bebe. Aka.
Mzee wangu, hili nafikiri sasa limeisha nalo.
Yaani mimi kwa kweli, kwa kuwa ameamua tu mimi kunilipa. Hii mama, hamna kabisa kinyonga na yeye. Nipe nimkocha nimpe na mkononi kabisa.
Aya. Bibi Gati, ulichokosea ni kumfata NTEMI na kumwambia ng'ombe wake wamelisha. Acheni maneno.
Mwenyekiti, yule kijana ni mkorofi, atanipigaje mimi mafimbo na uzee wote huu eti mzee Kishirutu?
Kwa kuwa tumeamua kwamba yaishe, yaishe hivyo hivyo. Ila akirudia tena, unakuja kumripoti kwa mwenye mpate mwenyekiti hapa.
Bibi Gati, kwani yeye amekupiga bila kosa lingine lolote lile? Anawezaje kuinua fimbo yake kukupiga kama hakuna kosa kubwa zaidi?
Mimi nilimwambia siwezi kulipia mazao ambayo ng'ombe zake zimekula zikalisha, alafu mimi niende nilipie. Nilikataa hivyo tu, akaanza na kunipiga. Kuna kosa mwenyekiti?
Hivyo tu akakupiga? Jamani, tuwe tunaangalia na kesi za kuleta ofisini. Hapa kuna kesi nzito sana, ukiambiwa mpaka wewe unashangaa. Kwa hiyo kesi yoyote inayotoka huko nje inatakiwa iwe kubwa. Hebu acheni haya mambo.
Mimi nilikuwa na washauri tu, kwa kuwa yameisha, yaishe hivyo hivyo. Akirudia tena, akuje kumripoti kwenye ofisini. Akosha.
Bibi Gati, mimi ni kiongozi wa wote. Jamani, ndio maana mambo yetu hapa tunayapeleka kiudugu. Mwe mnatembelea na vijiji vingine, kule kuna mambo mengi. Mara utakuta kuna hela ya ofisi, kuna hela ya wazee, kuna hela ya walinzi. Jamani, mambo ni mengi mno, lakini sisi hapa tunapeleka mambo kiudugu kabisa. Kwa jamani, pendaneni.
Mwenyekiti, ni kweli kabisa. Mimi kwa kweli tangia nimekuwepo hapa kwenye kijijini, Sijawahi kuona kabisa kiongozi wa mfano wako. Wewe baba ni wewe tu wa kwetu. Endelea tu kututongoza hivyo hivyo tu baba.
Haya bwana.
Asante.
Haya bwana.
Kazi njema baba.
Haya mzee wangu. Haya.
Asante mama Kati. Yeah, wakosha.
Hey, nalo limeisha.
Bebe Mayombya, umayu namona galiyandaa ntondo bajile na sengi mjini.
Kashangazi kamemkomalia kweli mama, lakini mama alikuwa ameshagoma kwenda. Lakini mimi mwenyewe nakwambia natamani kwenda sana mjini.
Aliyo ūnene nayegaga dūhū ūmoyo kūlwa kūbiza wankazanīlaga ūntemi anshoshe ūbibi Velo.
He, unasani kwamba limekubali? Si limeshagoma? Na we kama unavyolijua lintemi, likigoma limegoma.
Akūlema kinehe sengi wakaya mhayo, lazima akūnshosha. Hata hivyo bise toyombaga nū Velo tūng'wīlaga wize hakaya atīko kūmpeja.
Kwamba Velo aje hapa nyumbani. Mimi nakwambia hivi, mi yangu macho. Na hapa likaka Ntemi limevurugwa kwa sababu kaka Jere alikuwa amelogwa. Alikuwa ngwehu.
Sasa ūkūvulugwa kokwe kūlīsababisha kina kūnshosha Velo, lakini ūnene nigwaga gīkī akajele kapelile. Halafu ūyo walī wenhelegije ūnkīma ūyo wakanika akatumbavu ako kanyaluhehe kanyanjige mama Nyanjige.
Nakwambia likaka Ntemi lilimcharaza viboko, akaanza kupiga ngwano. Mayo, mayo, mayo. Nakwambia ni hatari. Ni shida.
Oluliko.
Amna.
Lakini nūnamhala ūyo Mzee Simoni likanya midete mikoma mikoma mpaka īlelo bizaga na ng'wenyekiti kūshidaka.
Walikuja hapa nyumbani.
Unaniuliza mimi tutafanya nini wakati kijana wenu mnamjua kabisa? Umesema wewe ni nani? Wewe ni shangazi yake. Acha hilo unaolifahamu wewe. Hii wiki tu imeyopita hapa amelisha mazao ya mzee Simon. Mzee anaenda kutaka suluhu akapigwa. Hivi huyu kijana ni nani hapa kijijini? Kwa nini nafika sehemu anataka kupoteza amani ya kijiji? Mimi nimechaguliwa na wananchi ili kulinda amani ya wananchi. Sio yeye kijana mmoja tu aje anivurugie amani ya wananchi. Siwezi kukubaliana na hilo swala. Hata hivyo ni heshima tu ya hii familia. Isingekuwa heshima hii familia na bado hawa ni wapiga kura wangu, huyu kijana mimi nilikuwa naenda kumfunga. Sijui umenisikia?
Ndio maana mimi najivunia kuwa na likaka kama lintemi. Linanifanya kwanza natembea kifua mbele. Nikipita huku, nikipita huku hakuna wa kunigusa.
Ango.
Kwa sababu gani? Lenyewe si ndio lenye mji. Likisema kitu limesema, hakuna wa kupinga.
Kwani ūlū ng'wene ūtīko kūshiminza shikuba kūbūtongi? Nene naliwīlaga shitambe kashinaga būdūmi dūhū ngalu.
Lakini sina mimi ni mwanaume.
Hama ūlū ūlī ng'wanaume alūkūsiminza būng'wene nang'ho shikuba kūbūtongi.
Sasa kama lintemi ndo lenye mji mimi nifanyaje? Nikujivunia tu.
Nang'ho ūlī ngosha gete ūbebe ūkwivunia būng'wene ūdumile. Kūlaga nyanda. Lekaga.
Kwamba mimi sio mwanaume na mimi si mwanaume. Na ulinzi nao kama ntemi ni ndo baba wa familia, mimi nifanyaje? Nikutembea tu kifua mbele.
Dad, today I went to school. Sema tu nilikuta wamefunga, ungejua.
Unajua Tedi nashoka hena mwanone nano gaga. Uko na yereka kwenu uko nashoka nano gaga nitaikia mona kawe na kana kane. Lakini nalibona getule hako ni kunibipya moyo haha. Hivi kweli uruyo mbatuki ki baba nataka hela ya juice. Natokwerero mwanone kweli mpagonio mbisha majogoli.
I don't want juice or biscuit, but I need go to school.
Ila hene nane hente minde na mayo. Nakatura abantu batale batale banoko ile ila akana kena kakala kunianjangu.
Hivyo ukiniongelesha hivyo mwanangu, hayo majogoli, unafikiri kwamba tunaweza tukajielewana?
I don't know if you understand me or not.
Unajua mimi nakushangaga mwanangu. Kweli kabisa leo hutaki hela ya juisi. Utoe hela ya juisi au unataka lile juisi likubwa kabisa? Si ndio mwanangu?
I need go to school.
Heno roho atakuwa juisi kabisa kana mihayo. Tuhuko shirako. Getole ni korogoto lya mihayo. Yeruru ukagulile juisi ili tare wiza buchage difipa. Timaga.
Dad, hivi unadhani utanipa hizi hela hadi lini?
Mimi nitakupa tuizi hela mwanangu mpaka hulitira kama saru mtwe. Huyo kuniombisha majogoli. Basukuma tutigiko mwanone wabya basukuma. Mkaya yene ya basukuma gete. Ukuniombisha majogoli tolejimeja kabila.
Mimi sihitaji hizi hela zako, bali nahitaji unipeleke shule, na usiponipeleka shule kuanzia leo na siku zijazo utatamani unibadilishe niwe hata na kuku.
Mayu, emjo tukwa. Nuru hamoni kwa sagala mwanikebe. Kweli gete mihayo yenga kuli bebe. Washosha hela wanitulira mkono pa ubebe. Yani uniombisha majogoli nakwinera wanishoke jafure nilingira gete kweli. Ivyo basukuma namshauri hamo toyo kabirisa bana. Nakutwale nurumano bola. Nakutwale Tabora kuba mwana mpeshi. Kuba Ruhanga mwana mpeshi bampyagula kalangale. Nakakubirise wenge kolita masala. Wakaona kaniki kenaka kaliyolomba mikoma. Kalilombera kenekere. Abasukuma tuli tubatula kimiko bamanigini. Toyoko balanya tumbafu. Toshoshe ntongwa cyabasukuma twajimeja bana tumbafu. Yalizugwa.
Baba, asante sana. Yaani yote uliyoyasema yako kwenye mstari, ila jambo kubwa na kuomba umsamehe mtoto. Nukukaya kwenu kona aneka koni na wasunduhala kagete, tukizingatia kwamba wewe na familia yetu, kaka yangu baba yake NTEMI, mlikuwa marafiki wakubwa. Leo mtoto anakosa adabu kiasi hicho kuja kukupigia hapa nyumbani na kumwaga mpaka vyakula. Imenisikitisha sana kusema ule ukweli. Umoyo kulisata. Nalilomba baba unekeje. Unekeje unyanda. Anataka kutoka katika mila na desturi zetu. Basukuma batitaga giko. Basukuma balinishima batale. Nalikunomba unekeje.
Dada, kwa kweli kijana wenu sio mstaarabu. Huwezi ukanyanyuka unatoka kwenu unaenda kwenye mji wa mtu kufanya fujo unachojisikia kufanya wewe. Na mbaya zaidi kabisa unakuta mtu ameandaa chakula chake, hujui akakiandaa kwa staili ipi. Wewe unafika unamwaga tu. Adabu gani hiyo? Halafu anajitapa, anajigamba, anajigamba. Mzee Simoni mimi mchawi. Hivi nikisimama na yeye anaweza kaelezea uchawi wangu? Anaweza kuonyesha ushahidi wowote? Kiukweli umekuta hapa nilikuwa nikifikiri na kutafakari kwamba ni afadhali tu niende kituoni kamripoti akamatwe na polisi, afadhali kafanye jela tu, maana sikuona umana kukaa na jirani wa namna hii. Chakula cha mtu mwage, bado mchawi wa kazi gani? Lakini kwa sababu umekuja na utu, kwa kuwa umekuja na utu, ndio maana nimekusikiliza. Jambo moja tu, muonyeni kijana wenu asitaki kucheza na mimi. Mtu akikutangulia amekutangulia kwa mengi. Kuhusu yuko kumpoteza sionekane ni swala la kawaida.
Baba, nakuelewa. Hata sheria zote ulizotaka kuchukua, hatua zote ulizotaka kuchukua baba. Ni kweli polisi ungeenda, yote hayo ungeyafanya, lakini umsamehe.
Uelewe ni mwanao, usimpoteze baba, usimpoteze, ni mwanao.
Wahenga walisema asiyefundishwa na wazazi wake ulimwengu humfundisha.
Kweli.
Na ulimwengu upo, na mkishindwa ulimwengu utafanya kazi yake. Karibuni, tupo, mimi nimewaelewa. Labda waletee maji ya kunywa tu hapa.
Wabeja baba.
Zena tayari hawa nao. Serina la
Sengi kinehe akamayo kitaka kinehe buli nalikagisha kahumula katu nulu hamo kalisata
Ubebe wenhelejaga imihayo yeniyi ng'wana wane kulwanguno balibizaga bageni lelo. Ubabuyo mwenyekiti na namhala ungigigi himpukaja kung'wakwe ukantula ng'wana wane kuntula milanga hang'wakwe.
kwa aho biza buyomba kinehe bali na shida ki
Abene bali na nguno ejitu ibili. Ikwandya utedi angu utotoka waje kushule buyomba mhayo gwenuyo ntale umuserikali. Gwakabili ukuja kuli baba ng'wenuyo ukantula milanga hang'wakwe ala namhala imihayo yeniyi yang'hana
Ala bantu ale polisi angu ila hene sengi natina kukulemba nantulilo na mala mwene mikoma uliteba sengi utu habigite nzobe bila milanga tutajaga ivitoyo wanje kana malukule nene utemala sisa.
be.
Nataka uniambie kajere umekafanyaje? Ni yake shina mala wakitaki na kajere mtoni kwaka. Hivi mtu na masaro bimwe. Nali mbujeshi mtu na masaro mtoni kwaka.
Vipi Ntemi?
Uli ni buje kinyantebe.
Sasa mambo gani hayo unafanya hapa?
Hivi mashimbo tanite biro bebe.
Sasa heshima gani hii?
Wangombe yabo kore makubebe. Uri kuchana makino mndore ntumba vangu. Alafu mledi nyama kweli kete mlete bojere. Mlete bojere ukwale ha batumba vimwe. Na chome numba jene mkigasha mmenyembe kete tonge. Tumbafu bimwe. Ifika chi yani na mara kweli ali harojere. Ali hoje na limwira. Tumbafu bimwe.
Wewe
Ifina mara unitebile sisa na marebe. Unanijua vizuri. Waneba. Nalikubojeshi waneba sisa na marebe utanitebile. Yani kaye kweli mtigasha kaye batumba vimwe. Uli hali. Nalimwira gete haki ya Mungu ekaye mkwigasha kitetongo maduda kila siku.
Ntemi, nakwambia ukweli, huu moto uliowasha hautakuja uzime.
Namhala nakuwereke kunene hontemi mwana maremi.
Ndio ukweli huo.
Umoto gwako bachako toko chimya utogota namhala. Unitebile sisa. Namwira kakachere kapire. Urukara tumoko pirika ene nari oche moto pye numba mukwigasha kitetongo muri batumba vangu. Yani muleno kochere haki ya Mungu mutabama mikete narebola kakira mwene. Mukwigasha kitetongo ikaye ni. Hivi kweli mulelya nyama kete kweli kachere mulete bakale. Mikasha kamarizi kakaketo chera ali kumaduda ali kumataba kwenu kumatogolo. Tumpavu mimwe. Haki ya Mungu nale kika yeye. Nale choma pye numba chene je pira le choma moto. Change mimwe. Yani kweli gete yani paka mkapande kakachere. Mnatuma kupandika kachere nale mulaga. Tumpavu mimwe. Mtanitebile kete. Ebu mwache wanhumbe yabo kore makubya kuchana makino mnduyu. Tumpafu walemero kuzenga nurukaduku. Tumpafu mwenoyo. Wamanira kwikasha mami yen tumpafu. Nakuza nakubura Kenya ntebe. Wanhumbe yabo kore makubi. Buhabi paka mayoro kabantu. Urukara tumoko pira kachena le mtola. Tumpafu mimwe. Nacha apero chere. Shenchi bimwe mtanitebile. Mutebile ntebe. Nakapulile anko sengi ukatebila kajere.
Jela angu ukaniwilaga nsumba ng'wiyo ntale aha kijiji chenichi.
Hii sababu ya kumpula mikomo na mhala mwenu yo.
Nanile mikoma. Halafu ishakabili balionihadikija kuntwala uTedi kushule. Ali ng'waniki wane wabyalilwa maisha gawiza. Bakayomba guluja kushule akasome wize wikale maisha gawiza. Sasa wabyalilwa maisha gawiza, lazima ajisome ng'ombe ajidebe nuna kachunene na wikale najo.
Nakuwile lulu kwandya ukwakwandya ukwakuyomba giki ukaja kuntula kulwa nguno ya ng'wajele. Yaya ukuyuja mihayo yene ulu yigela umukijiji waja polisi. Yaya ukudima sheria mumikono gako. Gwakabili uTedi ulantwale kushule akusoma ishiko jeneji jiliho shule ja mitugo. Ulanga ung'wanike kuchanganya mabugota. Ing'ombe jayubyala bana babili babili nulu badatu badatu. Lekaga untwe gwako gwenuyu ndimu no.
Ulideba sengi hene ndi nantwe ndimu mwayombela hindio maana ng'ombe jilongezeka una nantwe mbopu nutasangile hono lungoko.
Yaya uli na kantwe kadimu giti kawe, lekaga.
Sasa lusengi giki unene ng'waniki ukuntwala kushule hene natudula sababu natina kuguja ng'ombe kusudi nantwala untumbafu mwenuyo.
Ubusabi wakwangu ng'ombe, ing'ombe jenijo uguja ibili nulu idatu ung'wana uja kushule.
Yani nakuja ng'ombe kwa sababu ya katumbafu kena kakaliyomba majogoli. Yani nakakongekeje majogoli gange kize kanitandule ntwe kweli. Sengi hamulite kalushiko sengi kamo nakutwala ukulubago ukajibone ing'ombe angu. Uchagule giki nakuja yakinehe nakuja ng'ombe kukasomisha katumbafu kenako sengi.
Ukuguja nayomba kukujiguja ung'wana lazima aje kushule.
Aliyo lusengi uluhadi natukujaga lulu.
Ukuguja nalikuwila ukujiguja.
Hey, yeah, yeah. Oh, ah, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama baba, mwana sijeshika shati. Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Mtemi we, oh, mtemi we. Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende shule, unapoteza mwana kisa mifugo.
Ito lyakocha litigwaga bogota, eshole hambale esho kwembula, olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, ntemi baba, okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo.